Karibu mtazamaji wa Zone Media, jina langu unaitwa Victor Moshi. Mashambulizi yanayoshukiwa kufanywa na Wahouthi kutoka nchini Yemen yalilenga meli katika Bahari Nyekundu siku ya Alhamisi asubuhi, maafisa walisema, huku wapiganaji hao wakiongeza mashambulizi ya makombora dhidi ya Israel. Shambulizi hilo lilitokea karibu na pwani ya Hodeida, limefuatia shambulizi la anga la Israel wiki iliyopita lililomuua waziri mkuu wa kundi hilo pamoja na maafisa wengine kadhaa. Wahouthi wamekuwa wakitumia silaha za cluster munitions katika mashambulio yao ya makombora dhidi ya Israel ambazo hulipuka na kuachia vilipuzi vidogo vidogo vinavyokuwa vigumu zaidi kuzuiwa na hivyo kuongeza uwezekano wa kufanikisha mashambulizi wakati Israel ikijiandaa kuanzisha shambulizi jipya la ardhini dhidi ya Hamas katika ukanda wa Gaza iliyoharibiwa vibaya. Katika tukio la Alhamisi asubuhi, kitu kinachodhaniwa kuwa kifaa cha mlipuko kisichojulikana kilitua karibu na upande wa meli moja huku kukiwa na usumbufu mkubwa wa kielektroniki, kwa mujibu wa kituo cha jeshi la Uingereza kinachohusika na ufuatiliaji wa biashara za baharini, UK Maritime Trade Operations. Kituo hicho kimesema meli na wafanyakazi wake walibaki salama baada ya shambulio hilo. Kampuni binafsi ya ulinzi wa majini ikiwemo Ambrey na EOS Risk Group pia zilikiri kuwa shambulio hilo lilitokea. Kampuni ya EOS Risk ilibainisha kuwa katika siku za hivi karibuni Wahouthi wamezidisha mashambulizi ya makombora kuelekea nchini Israel. Ingawa Wahouthi hawakudai mara moja kuhusika na shambulizi hilo, mara nyingi huchukua saa kadhaa au hata siku kabla ya kuthibitisha mashambulizi yao. Ripoti pia zinasema Wahouthi walishalenga meli nyingine angalau moja katika siku za hivi karibuni. Kuanzia Novemba 2023 hadi Disemba 2024, wanamgambo wa Kihouthi walishalenga meli zaidi ya 100 kwa kutumia makombora na ndege zisizo na rubani kutokana na vita kati ya Israel na Hamas huko katika ukanda wa Gaza. Katika mashambulizi hayo wamezamisha meli 4 na kuwaua angalau mabaharia 8. Kufuatia mashambulizi ambayo yanazidi kuendelea katika ardhi ya Israel, Wahouthi wanaonyesha wazi msimamo wao wa kutaka kuweza kulipa kisasi hadi kuweza kufika malengo yao ambayo wameweza kuyakusudia, kwa sababu mashambulizi haya ya baharini ambayo mara nyingi yamekuwa yakilenga meli yanatishia usalama wa meli za Israel ambazo zimekuwa zikipeleka mafuta na bidhaa zingine, huku uchumi wa Israel ukitegemea zaidi Bahari Nyekundu ambayo ni bahari mashuhuri kabisa kwa ajili ya kusafirisha bidhaa mbalimbali katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Taarifa hizi zimeweza kutolewa mapema asubuhi ya leo, lakini msemaji wa jeshi la Yemen ambaye ni Yahya Saree alitangaza rasmi kwamba operesheni za makombora na ndege ambazo zisizo na rubani dhidi ya Israel hazitasimama hadi pale utawala wa Kizayuni utakapositisha mashambulizi yake dhidi ya ukanda wa Gaza. Katika maendeleo haya ya mashambulizi ya Wahouthi katika nchi ya Israel, Wahouthi waliapa kwamba watalipiza kisasi dhidi ya mauaji ambayo yalifanyika ya viongozi wa Kihouthi wiki iliyoisha kwa kuuawa kwa waziri mkuu Ahmed Ali Rahawi, lakini vile vile na viongozi wengine wa ndani ya serikali ya Kihouthi. Vile vile mapema siku ya leo kuna ripoti ambazo ziliweza kutolewa na jeshi la Israel zikisema kwamba Wahouthi waliweza kurusha makombora moja kwa moja kutokea nchini Yemen na kufika katika nchi ya Israel, lakini IDF ikatoa taarifa kusema kwamba walifanikiwa kugundua makombora hayo na kuweza kuyadungua kwa kutumia mifumo yao ya ulinzi aina ya Iron Dome. Kufuatia mashambulizi ambayo Israel imekuwa ikikabiliana nayo kila siku, inaongeza hali ya mvutano kati ya Israel na Wahouthi kutoka pale nchini Yemen. Lakini utajiri mkubwa wa Wahouthi ni katika uwezo wa makombora hatari ikiwemo kombora la Zolfaghar, kombora la Palestine 2 na makombora mengine ambayo yametengenezwa nchini Iran. Wasiwasi mkubwa unazidi kuongezeka huku Israel ikiituhumu nchi ya Iran kwa kuendelea kuwasaidia Wahouthi kwa kuwapa silaha mbalimbali. Ndio kitu ambacho viongozi wa nchi ya Iran wamekuwa wakiwa na wasiwasi kwamba huenda wakati wowote wakashambuliwa kwa sababu ya kile kinachoonekana kuchukizwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Lakini waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz pia naye amekuwa akitoa kauli za vitisho kwa nchi ya Iran kwamba kwa jinsi ambavyo wanaendelea kusaidia makundi mbalimbali katika ukanda wa Mashariki ya Kati, likiwemo kundi la Hamas kutoka pale katika ukanda wa Gaza nchini Palestina, lakini Hezbollah ambao sasa hivi kuna vuguvugu kubwa kwamba wanataka wanyang'anywe silaha, huku serikali ya Lebanon ikiingilia kati sakata hilo, ambapo kiongozi wake Naim Qassem ameweka wazi kwamba hawatokubali silaha kuweza kunyang'anywa na mwisho wa siku wanaweza wakajikuta kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe. Sasa nini ambacho kinaonekana hapa katika muktadha wa kisiasa? Israel sasa hivi inazidi kupanua operesheni zake katika ukanda wa Gaza.
ikitaka kuweza kuichukua Gaza katika 100%, huku kukiwepo na taarifa za hapo jana kwamba wanajeshi wa akiba waliweza kukataa kuingia katika operesheni nyingine ya kuishambulia Gaza City yote kwa ujumla. Sasa hatua za awali kabisa, kama Israel imeweza kujibu mashambulizi kwenda katika nchi ya Yemen, inaonyesha wazi kabisa kwamba mashambulizi haya yanaweza kurindima hata pale baada ya mzozo wa Gaza kuweza kuisha, kwa sababu Israel itakuwa inaona kama vile Wahouthi waliingia kwenye vita ambavyo havikuwa vya kwao, kwa sababu wao wanasema kwamba wanawasaidia raia wa Palestina ambao wanataabika katika ukanda wa Gaza, huku vile vile Israel ikiwatuhumu kwa kuingilia mzozo ambao sio wa kwao. Kwa hiyo kwa kushambuliwa kwa meli za Israel, kwa kushambuliwa kwa bandari ikiwemo bandari ya Hodeida, kunapelekea hasira kwa viongozi wa Israel, lakini vile vile jeshi la Israel kujipanga zaidi dhidi ya mashambulizi katika mji mkuu wa Sanaa nchini Yemen. Katika duru za vita, wanamgambo wa Kihouthi waliweza kusitisha mashambulizi baada ya zile siku 60 ambazo zilitolewa za kusitisha kwa mapigano katika ukanda wa Gaza, lakini punde tu Israel ilivyoweza kuanzisha mashambulizi upya, basi na wao wakaweza kuanzisha mashambulizi upya tena kwenda katika nchi ya Israel. Lakini wakati huo huo Marekani iliingilia kati kutokana na meli yake moja kuweza kushambuliwa na Wahouthi hawa, huku rais wa Marekani Donald Trump alitoa amri kwamba waweze kushambuliwa na kupotezwa kabisa. Lakini baadaye kuna huruma ambayo rais wa Marekani iliweza kumuingia kwa kuweza kutoa taarifa kwamba mashambulizi dhidi ya Wahouthi yaweze kusitishwa mara moja. Sasa hiyo ikawa ni kama vile ponapona yao kutokana na huruma ya Marekani. Ikajua kwamba hawataendeleza kampeni yake kuweza kuishambulia Israel ikiwa ni mshirika mkubwa zaidi wa Marekani. Sina shaka hichi kitu ambacho Trump anakishuhudia kwa mashambulizi dhidi ya uwanja wa ndege wa Israel wa Ben Gurion, mashambulizi kwenye bandari za Israel, kinaweza kuibua hasira nyingine ikiwa Marekani kwa hivi sasa amekaa kimya na kushuhudia kile ambacho mshirika wake mkubwa Israel anakifanya katika ukanda wa Gaza, huku dunia yote ikiilani Israel, ikimlaani Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, huku akikumbana na shinikizo kubwa katika serikali yake. Lakini vile vile hata wananchi wa Israel pia wamekuwa wakiandamana karibuni kila mara kuweza kupinga sera za Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Kufuatia shambulizi ambalo Wahouthi wameweza kulifanya, taarifa rasmi kutoka kwa serikali yao chini ya Brigedia Jenerali Yahya Saree itaweza kutoka na utaipata hapa hapa katika Zone Media. Lakini utambue kwamba hali si shwari katika ukanda wa Mashariki ya Kati, hususani upande wa nchi ya Israel pamoja na nchi ya Yemen. Ikiwa Israel itaamua kujibu mashambulizi kwa kiasi kikubwa sana, tunaweza kushuhudia maafa makubwa ambayo yanaweza kupelekea maisha ya watu wa nchi ya Israel na maisha ya watu wa nchi ya Yemen kuwa magumu sana. Hii ni Zone Media mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Jina langu naitwa Victor Moshi.